Magorofani kwetu hapa TBC1 Studios. Karibu sana kwa kipindi cha 17 The Avenue Mawazo Huru. Leo tuongee na mtu ambaye alikuwa ni mwalimu wa sekondari na pia ni mwalimu wa primary vile vile. Akaamua aache fani hiyo, akastaafu katika umri mdogo sana, akimbia mpaka Dar es Salaam kisa kuchekesha watu. Atuambia ugumu wa kufanya mtu aliyenuna acheke. Lakini pia tuongee jinsi gani katika Dar es Salaam hajuani na mtu yote, kazi hajajua vizuri mambo ambayo yanaje hapa mjini, akaamua apande basi mpaka Nairobi kumfuata mtu maarufu sana ambaye ni mchekeshaji kule Nairobi kupata ushauri wake na jinsi gani anavyodiriki. Lakini pia kwenye kipindi hiki kama ungependa kuja studio na sisi hapa, nimeona kwamba kutuma ujumbe kwenye WhatsApp labda kwenye Facebook kumuuliza maswali mgeni wangu inakuwa ni ngumu sana au inakuwa uko mbali. Sasa kwa karibu kabisa unaweza kuja studio kwetu hapa kwenye kipindi tukashika wote pamoja. Kwa hiyo kama ungependa kuja studio za TBC1 The Avenue Mawazo Huru, nitumie ujumbe wako kwenye WhatsApp tuambie kwa nini unastahili kuja kwenye studio yetu. Lakini zaidi ya yote, karibu kipindi tumeanza hivi. Tafadhali remote weka mbali. Karibu sana.
We gon' be alright, alright,
We gon' be alright. We gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. We gon' be alright. Huh? We gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon'
Leo tupo na mtu ambaye yeye aliacha kufundisha walimu, kufundisha kwa kalamu, akaamua kufundisha kwa kutumia mic. Lakini pia alivyoanza kikea kutokea kwenye game hii kujulikana, alikuwa anachukua nyimbo za Bongo Flava anatafsiri kwa Kigogo. Atuambia zaidi kwa nini aliamua kufanya hivyo. Mgeni wetu leo ni MC Pilipili. Kaka, karibu.
Asante sana.
Vipi ishi?
Bomba kabisa mwana.
Bwana, unajua watu wengi mtu ukiajiriwa na serikali unapo mtu maisha yako umeridhika nayo. Wewe kati uko mwalimu, ulikuwa ni mwalimu wa sekondari? Maisha ya mwalimu alikuwaje? Kwa nini uliamua kuwa mwalimu?
Maisha kama mwalimu yalikuwa mazuri of course, lakini mi nilipenda zaidi kuchekesha kwa sababu kuchekesha ilikuwa ndio kitu ambacho kilikuwa kinani define mimi jinsi nilivyo. Kwa sababu unajua kila mwanadamu kwa jinsi alivyo ndio atakuwa afanye kazi kwa namna alivyo, kwa wajihi wake. Sasa mimi nilikuwa nalazimishwa sana mara nyingi nijitahidi kuwa serious. Afu mimi nikawa wanakuwa serious sana darasani nikawa nashindwa. Kwa hiyo nikiingia nini mtu wa story story nini mara nimewachomekea hivyo wanafunzi. Nikasema hivi duniani hamna kazi ambayo inanikubali jinsi nilivyo. Kwa hiyo ndio moja kati ya kitu kilinifanya nitoke.
Kwa hiyo uligundua kwamba wewe unaweza kuchekesha wakati uko mwalimu?
Lakini kwa nimeshafundisha muda mrefu, nimefundisha kama miaka 6-7 hivi nafikiri. Nimefundisha Tanga, shule moja inaitwa Changa Primary, nimefundisha Korogwe, kuna shule inaitwa Kilole Sekondari, alafu nikafundisha Dodoma pale, kuna shule inaitwa DCT Kanuna Andrea Mwaka. Ni shule moja ya kimataifa, afu baadaye nikafundisha shule ambayo nilisomea mimi A level ya DCT Jubilee High School.
Okay.
Yes, kwa miaka kama 4 hivi mingi. Niliamua kuwa mwalimu kwa sababu ni kazi ambayo mamangu aliipenda. Mimi niliiweza kwa sababu pia ni kazi ambayo nazungumza, lakini ni kazi ambayo nilipenda ni kazi ya comedy. Sasa katika maisha ni vizuri sana ufanye kazi ambayo unaipenda. Unajua kuna kazi ambayo unaifanya ile tunasema bana inabidi nifanye kazi mkono uende kinywani. Lakini kuna kazi ambayo unaipenda. Na ndio maana watu wengi sana wapo kwenye kazi ambayo hawana namna. Kwamba bana unakuta yani kazi ikupe ile passion, ile hamu, yani unaamka then you're like sasa mimi nilifika kuna kipindi asubuhi nikiwa naoga niende shule mpaka machozi yananitoka.
Imradi mtu uishi.
Tembea kwa miguu naenda mzee naangalia, angalia mzee nikiamua niangalie nianze kusahisha, sikutunga mitihani, sikufanya vitu gani. Kila nikiingia hivi nikikuta wanafunzi mimi nataka kuwachekesha.
Kwa hiyo kazi yako ulikawa vile ulichoka baada ya muda?
Na ndio ikawa imetokea. Kazi baada ya miaka kadhaa. Of course shida ndio ilinisukuma kwa sababu mimi babangu alifariki 2009 hivi. Kwa hivyo baba alipofariki, nyumbani walianza kunitegemea, wadogo zangu walikuwa wanatakiwa waendelee kusoma na mimi natakiwa niendelee kuishi. Kwa hivyo sasa ilibidi niwe nafanya kazi kwa sababu ya shida iliyopo. Kwa hivyo sasa unafanya kazi yoyote, na ndio maana katika maisha ni vizuri kufanya kazi ambayo sio inasukumwa na hela, kwamba kazi gani watalipa hela nyingi, ila kazi gani naipenda.
Kitu gani ambacho kikusukuma kwamba ukaamua sasa hivi walimu niache niingie kufuata ndoto zangu za kuwa mchekeshaji?
Tafakari kwanza, ambayo nilitafakari baada ya kuangalia. Mimi nimesoma Dodoma Sekondari. Akaanza kusoma Dodoma Sekondari kuanzia mwaka 2001 mpaka 2004, mkuu wangu wa shule akiwa Kaishozi.
Na mkuu wetu wa shule mmoja alikuwa anaitwa Kaishozi, alikuwa mkorofi sana. Kaishozi alikuwa noma. Sasa Kaishozi, una times akati nimemaliza form 4.
Ndio jina lake Kaishozi. Ah, nikajua K, ehe.
Kaishozi. Kaishozi.
Mhm.
Sasa Kaishozi wakati mimi nimemaliza form 4 alinipa cheti. Yaani mimi hesabu nilikuwa siwezi.
Eh.
Hesabu unajua mimi mpaka dakika ya mwisho nilipata 11.
Uf.
Umeona bwana eh? Lakini pamoja kwamba nilikuwa sina akili hiyo wala ya physics wala ya chemistry, lakini nilipewa cheti cha special talent kwamba shule ilitambua mimi nina kipaji cha kipekee.
Ah.
Na hiyo ni kwa sababu nilifanya somo la optional subject, yani kulikuwa kuna option subject na ambayo mimi ningependa kwa shule zetu za sekondari, hizi za serikali na sio za serikali, warudishe somo. Mimi nisingekuwa hilo somo, mimi hadi leo ningeamini ni mbumbumbu, kwa sababu masomo yote ambayo yako kwenye mstari kasoro English nilikuwa na kidogo na Kiswahili, ila chemistry, yani kiangalia sodium na chloride kichwa kinazunguka.
Eh. Ukaamua utoke Dodoma ukaja Dar es Salaam. Kwa nini kwanza ukaamua uje Dar es Salaam?
Nilitaka nije Dar es Salaam kwa sababu mkoani kuna watu wengi, na hata hapa wanaotuangalia kuna vijana wengi wanafanya vizuri sana mkoani sana, lakini mkoani watu hawawezi kusema.
Mm.
Yani kitu kama mtu anaona kitu kizuri kwamba wewe noma wewe, unafanya vizuri sana, unafanya vizuri, anakupa 500, enda kwao. Unaona?
Mm.
Tofauti na Dar es Salaam unaweza kufanya kitu kizuri mtu akaona mtoto amefanya kitu kizuri sana huyu. Huyu nafikiri embu aonwe na TBC.
Mm.
Embu huyu nafikiri aende wapi na wapi. Kwa hivyo mimi light kama ningeanzia huku kuda, basi ningeanza sanaa pengine miaka ya 2000, kwa sababu nilikuwa hivyo hivyo, na nilikuwa mimi hata kipindi niko Dodoma nilikuwa maarufu mimi nikiwa katika umri mdogo sana. Kwa Imam Msanii, Imam Msanii, MC Manu, MC Manu toka kipindi hicho. Ingawa watu wengi wanafikiri kwamba Pilipili bwana kaja ndani ya miaka miwili tu, lakini mimi sanaa nimeanza miaka 10 na kitu hivi.
Kwa
Yaani kama karibu 12.
no.
Nimeanza kwanza nikiwa MC vijijini na kuendelea.
Sasa hivi unakumbuka hizo nyimbo, baadhi ya nyimbo, labda tuimbie moja. Ehe.
Kama mapozi labda, nianze na mapozi.
Ehe. Tuimbie hapo.
Ile ngupele chichi mdala umanye manye, ngupele chichi mdala niwe na gwegwe, au ngupele zikaze chifwa hali ane mapozi nagwe gwene mapozi nagwe mapozi nagwe gwene mapozi nagwe gwene nomonga lio lio musaka du unendile si unendile basi manye monga du kuliko kulila ne mapenzi deile vyanongunza homu kwenu kutoa misele wakati gweichie zilobo kumwande au sina adzi unonjele du kisa sina mlimo sikusaka du tauze mami ngupele benzi gwe.
We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. We gon' be alright. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be alright. Nigga, we gon' be alright. Huh? We gon' be
Ya Dar es Salaam unaanza, unajua kwamba utafikia mafanikio ambayo sasa hivi umeyafikia.
Hapana kwa kweli. Nianza kufanya kama mtu wa kawaida tu.
Mm.
Nilianza kaja nikapanga, kanalala chini, nikamkopa mshikaji mmoja shilingi 300,000. Nikasema hizi 300,000 nitaka nilikopa kwa kweli ninunue godoro.
Eh.
Ila siku hiyo nilikaa na tafakari na yeye shilingi 300,000, nikasema hivi, ninunue godoro ama nitengeneze business card. Nikaona nikitengeneza, nikiweka kwenye kitu ninachofanya kama cha MC inaweza ikanipa hela zaidi, alafu nikaja nikanunua tena sio godoro ila kitanda.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hivyo sasa nilivyofanya nikachukua ile hela, nikaenda nikatengeneza business card, nikaenda ili jina langu la Pilipili nikalifanyia logo, alafu nikaenda nikanunua na bana hivi moja kubwa, ehe.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo nikawa nikirudi nyumbani nalala chini.
Okay. Lakini muda wote uko kwa unalala chini. No.
Lakini nikitoka, yani na vikoti vyangu fulani hivi amazing, nikitoka hivi mtu akiniangalia na jamani mkaka jamani smart, wewe kwani unalipwa hela 200 kweli wewe?
Eh.
Yani anaanza kuona huyu bei yake itakuwa juu juu.
Mm.
Anakuambia namba yako ya simu, unatoa business card, wewe jamani ukaka. Ila nikirudi nalala chini. Kwa hiyo sasa ile ilianza taratibu, watu hela zikawa zinaongezeka ongezeka taratibu. Basi.
Wewe unachekesha. Kwani ukatumia jina ya Pilipili?
Pilipili sikujipa mwenyewe. Na light kama ningeulizwa, ningelikataa kwa sababu mimi sijaoa.
Eh.
Alafu jina la Pilipili serious. Yaani unamwambia mtoto mkali unaitwa Pilipili. Yaani nakuona yani baby, so wewe mboga, like wewe na mboga, yani when I get you like seriously, yaani jina Pilipili kwa naniuzi sana.
Eh.
Nilikuwa natamani kulibadilisha.
Eh.
Nataka kuwa brother man, lakini naitwa Pilipili. Kwa hiyo nilivyoanza, unajua jina la Pilipili lilikuja kama statement. Ni jina ambalo nilipewa Dodoma na watu kutoka sehemu moja inaitwa Msalato.
Mm. Mm.
Sasa Msalato pale mimi nilikuwa naenda nakuwa MC nini nachekesha, nilikuwa na vichekesho vyangu fulani, navaa kaptula ya shule hivi, afu natoa comedy kuhusiana na shule za msingi.
Mm. Mm.
Nilikuwa mimi kwa sababu ya ule walimu Nilikuwa tajiri wa hivyo vichekesho vya, yaani mimi vichekesho kuhusiana na sekondari, sijui mtihani, sijui darasa, sijui vitu of that kind. Nilikuwa navishuka hivi yani. Kwa hivyo wakati navianza vichekesho vya namna hiyo, wakati nimetoka Dodoma, nilikuwa nikiwa MC katikati pale, yani nakuwa na suti, alafu na kuwa MC watu wakianza kula chakula naenda navua suti, navaa vile vinguo.
Ah, okay.
Alafu narudi nachekesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ma MC wakubwa hawawezi kufanya kwa sababu wameshakuwa wakubwa, labda wengine unaweza ukaona huku wakubwa tu vizuri, lakini miguu membamba labda, kwa hiyo hawezi kuvua.
Kweli kweli.
Akiona kuna kuvua kaptula bana, kwa anaweza kuigiza mambo mengine yote kasema kuvua kaptula, au kuna wengine wakivaa suruali na akivua hivi huku sasa unaona kuna nani kilimo, kama kuna kilimo huku anaweza hata kazichana, unaona? Kwa hiyo ukifika kuvua sasa mimi mzee niko mdogo mdogo kama simu ya kufunua.
Lakini wewe mdogo mdogo kama mwanafunzi eh.
Mtu anaona huyu jamaa akivua huyu anavua hadi.
Eh.
Kwa hiyo ile ikawa inani add value kwamba huyu jamaa ni tofauti na MC wote Dodoma. Kwa hivyo nitengeneza tofauti.
Mm.
Kwa hivyo nikaenda nikawa MC mara nyingi. So hapo Msalato kuna siku moja sikwenda, akaenda MC mwingine. Wakasema da bwana wewe kuja bwana time bwana. Nikamwambia mbona na yule MC? Wakasema bwana hata yule anaweza akawa nyanya lakini wewe ni pilipili. Nikasema akasema unajua wewe unachangamsha, unatia ladha.
Ah.
Yaani hata kwa nini, lakini wewe una namna yako.
Eh. Okay.
Kwa hiyo Dar es Salaam nilikuwa najiita MC Manu.
Eh.
Hilo ndio jina litokana na Dodoma, MC Manu, handsome wa Kigogo, ama pilipili ya shughuli.
Ehe.
Sasa nikichekesha naambia tu pilipili ya shughuli, ushachekesha atakwambia wewe, wewe kweli pilipili. Wewe, yani wewe kweli pilipili, jina pilipili kaanza kukua.
Kwenye utofauti huo tumeona kwenye kama MC, kwenye comedy kuna watu wengi sana wanachekesha. Utofauti wako nini kitu ambacho wewe ni unique kwenye comedy?
Unique mimi ni stand up comedian. Nafikiri kwa sasa bado sijaona Mtanzania ambaye anaweza kuchekesha saa nzima jukwaani peke yake.
Kweli. Mm.
Akasimama tu hivi. Alafu kwanza tulikuwa bado hatujapata, nikimtoa Sharo Millionaire, ingawa Sharo of course marehemu, Mungu amrehemu, yes.
Yeah, rest in peace.
Sharo alikuwa mmoja kati ya watu ambao nilipenda sababu Sharo alikuwa anachekesha akiwa smart.
Mm.
Alikuwa ni tuseme kwa kwetu sisi Tanzania, alikuwa mchekeshaji wa kwanza kuchekesha na nguo zake za nyumbani. Yaani sio kwamba unakutana na mchekeshaji ana na mfuko.
Mm. Aya, vai vai manguo.
Kwa hiyo nachekesha saa ngapi ili nikabadilishe nguo? Ndio ilikuwa hivyo. Akabadilishe nguo akavae, aweke kitambi, achonge huku, avae nini. Kwa hivyo tulikuwa hatuna mchekeshaji ambaye atachekesha akiwa hivi hivi jinsi alivyo. So Sharo nilikuwa nimeanza kumuona, ingawa Sharo alikuwa anavaa vile lakini alikuwa anachekesha kwa kuigiza, kwa uigizaji. Kwa hiyo tulikuwa hatujapata stand up comedian ambaye atasimama jukwaani hivi afu achekeshe labda dakika 20, 25.
Ah, ah, mm.
So mimi huo ndio upekee wangu. Kwa mimi naweza kuchekesha, sio lazima nivae. Naweza kuangalia kitu chochote kile ama nikawa na zile zile nguo zangu za nyumbani tu na nikashuka.
Mm. Sasa hivi unafanya vitu gani? Wewe unafanya stand up comedy, nimeona uko kwenye matangazo.
Ndio.
Sasa hivi biashara nzuri.
Yes, sio mbaya kwa kweli.
Mm.
Namshukuru Mungu. Sasa hivi ni nafanya kwenye matangazo, ni kwenye matangazo mbalimbali ya makampuni ya simu ya kawaida, pia ya biashara ya mitandao kama watu ambavyo umeona, lakini pia na niko ni mtangazaji wa radio, ni kituo kimoja cha radio katika show moja ya asubuhi, ambao kila siku saa 12 na nafanya mpaka saa 3. Lakini pia na kipindi cha TV pia nafanya ucheshi kwenye kipindi cha TV pia, lakini na kipindi changu kingine kipya kinakuja cha TV tutakiona nafikiri baada ya miezi michache, ambacho kitabezi sana kwenye stand up comedy. Alafu pia nimekuwa mfanya biashara, kwa hiyo nina biashara zangu mbili tatu zinazofanya watu wanakula, za sehemu za chakula na nini.
Wow. Oh.
Yes, lakini pia ni stand up comedian ambayo sasa hivi naisimamisha sana. Nimefanya event kubwa sana Dodoma ambayo ilikuwa na watu kama 2000 hivi.
Wow.
Yes, Dodoma pale kipindi cha Krismasi, na of course nafanya nyingine pia Dar es Salaam, nitafanya nyingine Mwanza, nitafanya Mbeya, nitafanya na Arusha pia.
Dar es Salaam kipindi gani?
Dar es Salaam nitafanya Valentine Day.
Valentine Day, Max wengine Valentine Day ni tarehe ngapi?
14 nafikiri. Ni 14, 14.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili. Mwezi wa pili.
Ah, okay, siku wapenda nao. Sawa. Okay.
Siku hiyo watu na mahabuba wao. Kama uko single unajua Valentine Day inakuwa kama Mei Mosi tu.
Afuna mwenyewe uko single, hujaoa?
Mimi niko single.
Sasa usubiri nini kiongozi? Kila kitu unacho sasa hivi.
Niko single na bado natafakari, unajua wasichana bana niangushe, yani mtoto unamchukua unampeleka.
Unataka nini?
Unajua kwanza kuna mmoja nilichukua nikakaa naye. Unajua nilitaka nimfanyie surprise.
Mm.
Unajua unapompa surprise sio msichana, kama hawa wasichana unajua ambao wamesoma shule za international, unamuita mtoto mwekea pale nini.
Mm.
Unajua kuna naye pete kama unataka ni engagement moja kwa moja nimpe. Sasa mtoto mmoja kwa Masaki, unajua unamwekea pete, hata unaweza kuweka pete ndani afu ndo unaweka wine pale, juice, unajua anakunywa.
Mm. Mm.
Unakunywa taratibu mpaka anaikuta pete.
Anaiona.
It's like, oh my gosh, baby, I can't believe this is a surprise for me. Like for real? Sasa kuna mtoto mmoja nataka nimchukue wa nani? Wa kwa Bibi Nyau. Ndio kwa Bibi Nyau pale mtu anahangaika kusema nitoka kwa Bibi Nyau. I come from grandmother Keti. Unajua pale Bibi Nyau hujaelezee.
Lazima ailembelembe jina.
Sasa unajua unatakiwa ukiwa unakunywa juisi, usiwe na kiu. Unakunywa kidogo tu. Kwa Bibi Nyau mimi ananichosha. Yaani kachukua hivi, kunywa kunywa mpaka kamaliza. Anza baby surprise kwa ngabeko tumboni mwako. Yaani naipiga na surprise na juisi ya nani? Ya embe na machungwa niuzi.
Sawa jamani, kama nilivyowaambia mwanzo wa kipindi kwamba tunataka shabiki ambaye anaangalia kipindi at least mara moja moja aje kwenye kipindi na kuweza kupata nafasi ya kumuuliza mgeni wetu swali mawili matatu ambayo ataona. Kwa hiyo baada ya break kidogo tutakuja na shabiki wetu wa leo atamuuliza MC Pilipili maswali yake mawili matatu. Kwa hiyo usiondoke.
Just to keep you in the presence of your Chico. Ah! I don't talk about it, be about it. Every day I sequel. If I got it, then you know you got it. Heaven, I can reach you. Pet dog, pet dog, pet dog, my dog, that's all. Big back and chat, I trap the back for y'all.
Ukitaka kuja kushiriki kwenye kipindi cha The Avenue kila wiki kuja studio kwetu ni kwamba watume SMS kwenye na namba yetu ya WhatsApp na utuambie kwa nini unahisi wewe unastahili kuja studio. Na leo tupo na Tina Msangi. Karibu.
Asante.
Haya, wewe ni shabiki wa Pilipili.
Yeah.
Unaweza kuongea naye kuuliza maswali mawili matatu.
Kwanza nafurahi sana leo kukutana na wewe uso kwa uso.
Oh my gosh, oh. I'm brushing. Nimefurahi pia.
Yeah, nimezoea kukuona tu kwenye TV, kukusikia, yeah, mambo mengi kuhusu wewe. Leo nafurahi sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Shukrani kwa kutukaribisha kuwa pamoja.
Shukrani sana. Muulize, nafasi unayo.
Kubwa zaidi ni kwamba MC Pilipili nitaka kujua kwamba tofauti na kwamba wewe ni mwigizaji stand up comedy, lakini pia ni MC.
Yeah.
Sawa. Hivi umeshawahi kuwa na ndoto kwamba labda uwe msanii wa kuimba nyimbo?
Kuimba sidhani. Labda niimbe kitu ambacho kinachekesha kama hizo hizo za Kigogo, UCS, labda Sia wa Mivalo, ama niandike wimbo ambao una labda mtu anaimba serious chorus then mimi nakuja naanza kuchekesha.
Ah, okay.
Labda hivyo, lakini ile kuimba kabisa ile ya
Lakini sauti unayo, sauti unayo.
subutu. Eti Saudi Serious.
Lakini sauti unayo, kipaji unacho. Yeah.
Labda ngoja nitajaribu.
Yeah.
Nitafanyia kazi hiyo.
Okay. Tofauti na hiyo pia, hivi ukiwa labda nje kabisa, tuseme wewe sio MC ambaye tunakufahamu, unatumia jina lako la Emmanuel, kitu gani ambacho unapendelea kufanya?
Yes. Kama nikiwa kama Emmanuel.
Yeah.
Kuangalia comedy zingine za nje. Napenda pia kwenda movie. Napenda sana kwenda movie.
Movie wapi, Mlimani City?
Mlimani pale.
Kwa hiyo mzee wa kishuashua.
Kidogo. Angalia nyumbani pale na nini.
MCP, wakati unaanza safari yako nzima, najua ilikuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Kitu gani ambacho kigumu sana ambacho almost ukataka kukata tamaa?
Watu kuamini. Watu wengi waliamini kwamba mtu hawezi kutoka mkoani kuja Dar es Salaam alafu akamake, kwa sababu walikuwa na mifano mingi ya watu waliokuja Dar es Salaam wakashindwa. Kwa hivyo ilibidi niache kuaga. Mimi nilikuwa naaga kila mtu, nenda Dar es Salaam bwana, nataka kufanya hichi na hichi. Nenda Dar es Salaam bwana, nenda kufanya hichi na hichi. Unaenda Dar es Salaam? Mtoto nani kaenda ameshindwa. Si fulani fulani alienda alishindwa. Fulani fulani alienda alishindwa. Na hata kuna mshikaji wangu mmoja, mchekeshaji mmoja naye ambaye yuko Dar, ambaye singependa kumtaja jina, nilimwandikia message, bwana nataka kuja Dar es Salaam, akasema, yani wewe wa mkoani utaweza kuchekesha watu wa Dar es Salaam? Akawa ananipa mawazo, nasema hivi watu wa Dar es Salaam wanachekeshwa na kitu gani?
Huku maisha magumu, kwa hiyo watu kila mtu kanuna huko.
Ambacho watu wanachekeshwa na kitu gani? Kwa hiyo nilipokuja nilimake. Kwa hiyo nikaona kwamba ukitaka kufanya mafanikio au kuenda kitu chochote mafanikio, wakati mwingine sio lazima uombe ridhaa kwa watu. Kwa hivyo niliacha kuambia mtu yoyote.
Kweli, true that. True that.
So mimi nilienda nikaacha hadi na kazi, ndo nikamwambia mama. Nikamwambia mama, mimi nimeacha kazi na kesho naondoka.
Okay. Kwa hiyo tuseme ulivyokuja Dar es Salaam mara ya kwanza, ni wewe ndio unaingia mjini, ulikuwa na mtu wa kukupokea?
Nilikuwa unajua nilikuwa nakuja naondoka huko na marafiki zangu kina Mauki hawa. Kuna rafiki mwingine huyu kama huyu Silva, kuna huyu Chris Mauki, kuna mshikaji mmoja tu MC Luvanda, kwa jamaa yetu Samuel Sasali na wengine wachache ambao nilikuwa nimeshaanza kuwaona kwamba nafikiri hawa wanafanya kitu fulani ambacho nakiona.
Kwa mtu ambaye sasa hivi anaanza kazi ya comedy ambayo stand up comedy ngumu sana. Wewe unamshauri nini kitu kimoja ambacho umejifunza wewe kupitia experience yako?
Kwa lazima kwanza ahakikishe anaweza kuchekesha. Lazima ahakikishe anaweza kuchekesha kwa sababu uchekeshaji ni taaluma, na uchekeshaji wa sasa hivi ni tofauti na uchekeshaji ambao Walikuwa nao kina labda Mzee Pwagu ama Mzee Jangala. Lakini sasa hivi mtu kichwani kwake ana MC Pilipili, kichwani kwake ana Eric Omondi, kichwani kwake ana Anne Kansiime, ana mtu anaitwa Salvador, ana mtu anaitwa Basket Mouth, ana mtu anaitwa Kevin Hart. Alafu wewe unatokea wa Nigeria.
Basket Mouth wa Nigeria, eh? Alafu na ulikuwa stage moja na Omondi.
Ndio Omondi ni rafiki yangu sana sasa hivi. Hata
Akina kuchallenge au unajifunza kutoka kwake au nini?
yes, nilijifunza sana kutoka kwake. Mimi nilikuwa siwezi kuchekesha kabisa wakati namwangalia. So nimwangalia, nikaona huyu mbona anafanya kama mimi yani unajua kuna mtu anaweza akawa anafanya kitu ama unaangalia kwenye TV unaona huyu anafanya mbona kama mimi naweza ama nimeshawahi kufanya. So Eric mwenyewe nimwangalia hivi nikasema mimi nitamfuata Kenya. Kwa hivyo nilichukuaga sehemu ya mshahara wangu nikasafiri toka hapa na basi mpaka Nairobi.
Wakati umeshatengeneza hela kidogo.
Hapo niko Dodoma, yani nilitoka Dodoma
Mwalimu.
No, mpaka Nairobi.
nikaja huku So nikaenda mpaka Nairobi kwa sababu kule Dodoma kwa mna gari kwenda Nairobi. Kwenda Nairobi nikafika kwa jamaa mmoja alikuwa anakaa nje sana, kunaitwa Buruburu, nje sana. Ilikuwa inabidi nisafiri muda mrefu kuja mpaka Lang'ata ambako alikuwa anarekodi show kubwa sana ya Churchill.
Nakupata Buruburu.
Kwa hiyo nilikwenda mpaka pale pale, nilituma message nikamwambia naomba kama naweza nikaperform au niwaone. Kwa hivyo waniambia hapo ndo wanafanya hizo audition. Kwa hiyo walishangaa sana, mtu ametoka Tanzania amekuja kwa ajili ya audition ya kuperform dakika 3. Na kaona kumbe kweli wewe unapenda sana comedy. Kwa hiyo nikaona naye mara moja alafu nikarudi, nilivyorudi nikaja ndo akaalikwa na yeye. Kwa hiyo mimi nilialikwa kama underground kuperform kwenye show ambayo Eric Omondi ndo alikuwa star mkubwa.
Show gani ilikuwa?
Ilikuwa inaitwa End of Year Party.
Mwaka
Ilikuwa mwaka juzi nafikiri. Ambao alikuwepo yeye, alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Evans Bukuku, of course alikuwa ameiandaa, afu akaniita mimi, akaniita mshikaji wangu mmoja anaitwa Dogo Pepe na wengine wawili watatu.
okay.
So sisi tulikuwa wasanii wadogo ambao tunachekesha mpaka yafike. Ila mimi nikavunja rekodi. Kwa sababu mimi nilipanda kabla yake yeye. So nilivyopanda mimi nikawa man of the night. Nilipiga show ikawa juu mpaka yeye akiwa jukwani, akiwa nyuma akanaangalia, akanamuuliza yule jamaa huyu ni nani?
Ukazima wote.
Wakasema huyu ni MC Pilipili. Akasema huyu mbona ni nani mchekeshaji mkubwa, alitakiwa mimi nipande yeye ndo aje afate nyuma yangu.
Unatumia nini hasa mpaka ufikirie kitu ambacho kitamchekesha mtu?
Maisha ya kila siku.
Yaani ile inakuja automatic au unakuwa unakaa una create kabisa, unawaza, unafanyaje?
Unakiona kitu, yani kama si mfano wewe hapo umeona una nywele. Kwa hivyo naweza nikaanza kutumia nywele zako kutengeneza kichekesho. So naangalia, naona nywele, naangalisha na mawigi. Then story inakuja kwamba msichana anapovaa wigi, ukiwa umekaa hivi na msichana, utajuaje kama wigi lina siku tatu? I mean, utajuaje kama wigi lina wiki 3 kichwani? Ukiona unamtongoza msichana ama unaachilia maneno, unaeleza alafu amevaa wigi anafanya kila baada ya dakika 2. Ukiona hiyo, ujue hiyo lina wiki 3. Wigi likimaliza mwezi, kila unaongea, kwa hiyo baby ndio hivyo. Hamna shida, kwa hiyo unasema, unaona? Wigi sasa likifikisha mwezi na siku 2, sasa unaweza kushangaa akatoa tauma.
We gon' be all right. Nigga, we gon' be all right. We gon' be all right. Do you hear me? Do you feel me? We gon' be all right. Nigga, we gon' be all right. Huh? We gon' be.
Watu wengi sana tunaogopa kudiriki. Hiyo story yako kwamba umetoka na Dar es Salaam mpaka Nairobi kumfuata mtu ambaye humjui. Watu wengi hatuna moyo huo. Unafikiri mpaka mtu ufikie hapo kwamba bwana mimi naacha kazi nafuata kitu fulani. Yaani nini kinakupatia huo msukumo?
Na hapo ndo panatofautisha watu waliofanikiwa na watu wanaotaka. Watu wote duniani wote wanataka kufanikiwa, wote wanataka kufanikiwa, lakini wachache sana wanaothubutu, na wanaothubutu ndio wanaopata. Mimi nilikuwa msanii wa kwanza ambaye sikuwahi kumpigia msanii yoyote kwamba nani Joti, naomba nitoe, nani Masanja, naomba nitoe. No, mimi nilianza kustruggle tu. Yaani nilianza tu, yani niliona kwamba swala mimi kutoka mimi ni wa kwanza. Hata ninaenda Nairobi nilimfuata Churchill Show kwenye Facebook. Facebook nikaenda mpaka inbox. Inbox ndio nikamwandikia message. Message akasema tu huwa tunapatikana Jumatano sijui saa ngapi saa ngapi. Haya sawa. Mimi nikakusanya hela zangu nikatoka nikapanda nikaenda mpaka Kenya, nikatoka Kenya nikapokelewa na jamaa mmoja nikakaa nikatoka nikaenda mpaka huko nikamuona, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Umeona? Wakaniambia bwana unatakiwa uje tena na wiki ijayo. Wiki ijayo mimi mitihani inaanza Dodoma. Kwa hiyo ikabidi nirudi hadi Dar, nitoke Dar niende Dodoma. So wakati nakuja nilipata kazi kwenye kituo kimoja cha television, of course nisingependa kukitaja, lakini hicho kipindi cha hiyo show nilikuwa naendesha kwenye hicho kipindi cha television, nilikuwa nasafiri kutoka Dodoma. Yaani kuja kufanya hiyo show. Na hiyo show mimi nilikuwa sijulikani na mkurugenzi wala mwenye TV, ila wale mashuti kama wewe hapo ndio unanijua mimi.
Kwa hiyo ukitoka mimi nasubiri nje. Yaani napanda saa 12 alfajiri Dodoma.
Du.
Nafika hapa saa 6. Nakuja na huyo host na nini, tunaenda labda tunarekodi show labda Kawe, tunamaliza kurekodi, wenzangu wanarudi Tabata sijui wapi labda saa 1 usiku. Mimi narudi paka nani stendi, naanza kupanda magari ya Morogoro, Morogoro nafika saa 6, saa 6 napanda magari mengine, nafika bado Dodoma alfajiri, alfajiri naenda shuleni.
Wow.
Ingawa nilikuwa silipwi, lakini nilikuwa napenda sana mtu akinipigia simu akisema nakuona kwenye TV kuliko ninavyofundisha. Kwa hiyo niweze kusema basi naona hii kazi hii nyingine ndio pumziko langu la moyo.
Yeah.
Sasa unajua pesa hazitafutwi kwa sababu pesa sio binadamu. Pesa zinatengenezewa mkondo. Yaani duniani huwezi kusema sasa natafuta pesa, ila kuna kitu ukikifanya kitafanya pesa zianze kukufuata zenyewe. Yaani pesa zinatengenezewa mkondo, zinakuja kama maji.
Wow.
Yaani pesa zinajua nani box yako. Ukishaanza kujipanga kufanya. Sasa kuna watu, unajua kuna watu wanataka kuchekesha, lakini kuna watu wanasema kwa hiyo una gari? Naambia yeye na Prado. Da. Una Mbezi Beach, yeye na Mbezi Beach. Da. Kwa hiyo ni uko fresh, maisha yako fresh. Da. Basi na mimi itabidi nichekeshe. Sasa huyo ametamani maisha. Sio ulicho nacho.
Hajatamani kazi kufanya. Neno la mwisho ni kwamba nataka uambie watu show yako ambayo utafanya Valentine wapi wapi wapi, ili watu wapenzi wa kazi yako waweze kuja kwenye hizo show.
Sawa, show yangu kubwa Valentine Dar es Salaam itakuwa Escape One, na nataka kuvunja rekodi kama the same nilivyovunja rekodi ya Dodoma. Kwa mimi tunaona nawasha tu suti yangu moja kali tu ya hatari ambayo inanibana vizuri.
Tuxedo moja.
Tuxedo moja ya hatari. Na mazoezi sasa hivi nimeshaanza, kwa hiyo na imani mpaka ndio tufike tarehe 14 kidogo na mimi nitakuwa na mwili. Mimi sasa hivi nina one pack. Unajua mimi nataka kuwa kama wewe.
Maisha mazuri haya kaka.
Hamna. Unajua mimi nataka kuwa kama wewe lakini roho ilazi ila mwili ni dhaifu. Unajua mimi unajua ninapokaa pale Mbezi na uwanja mkubwa. Yaani naangalia ule uwanja na uzunguka kama mara 6 kiroho, lakini ila mwili unakuwa umesimama tu hapo hapo. Nazunguka mara 6. Nikitaka mwili uambatane na mimi mwili inashindikana. Hata nikipiga push up naweza nikaenda mpaka chini hivi. Kwenda ni bure, kurudi sasa ya shughuli ndio hivyo. Ama kile kigari, kuna kigari kile unakifanya hivi alafu narudi.
Cha tumbo kile.
Cha tumbo. Hata kile mimi nishakianza. Nikipeleka hivi rahisi, kukirudisha hivi jamani, nikasema acha nichukue nirudishe kwa mkono.
Mgeni wetu kaongea mambo mengi sana, lakini kwenye yote haya ni kudiriki, kuthubutu. Unajua kwamba yeye anasema kwamba mtu wa kwanza ambaye ana jukumu la kujiendeleza, kuendeleza wewe ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo yani wewe mwenyewe jaribu, jaribu fanya kazi. Yeye anakuambia tokea aanze hajampigia msanii yote kumtoa, hajampigia mtu yote, lakini yeye mwenyewe kathubutu na kafanikiwa. Kwa hiyo na wewe kama next week ungependa kuja kwenye kipindi kushiriki kwenye studio yetu, tumie kwenye namba yetu ya WhatsApp hapo, tumie ujumbe, tutakaribisha. Neno la leo ni mstari ambao alisema mgeni wetu leo MC Pilipili. Alikwambia kwamba kwa mafanikio yako hauhitaji kibali kutoka kwa mtu mwingine. Wewe mwenyewe ndio ambaye una wajibu wa kujiendeleza. Mtu wa kwanza kabisa sio ndugu yako yote, ni wewe mwenyewe. Na wetu leo ni hilo hapo. Kabla ya kuondoka, kuna picha ambayo niliona kwenye Facebook ambayo alipost Arnold Schwarzenegger, akaonyesha picha yake wenzake anafanya misuli nini anatunisha, lakini sasa hivi anaonyesha jinsi gani kwa mtu mzima. Kwenye maisha mwili utapotea, shape ulionayo utapotea, sura yako nzuri kama kijana ambaye unalingia, mwisho wa siku itapita, itaisha. Lakini mambo ambayo umeyafanya, maisha yako jinsi umejiandaa kuishi, mambo ambayo umefanikiwa kwenye maisha ndio ambayo itabakia. Kwa hiyo usilingie sana umri wako huu wa ujana, kwa sababu ndio muda wa kutafuta, au sio? Kwa hiyo mpaka next time, naitwa Anganile Thompson. Peace and love, amani kwenu. Mavu.
It's my wrongs I right till I'm right with God. When you know we been hurt, been down before. Nigga, when our pride was low, looking at the world like, where do we go? Nigga, and we hate po-po, wanna kill us dead in the street for sure. Nigga, I'm at the preacher's door, my knees getting weak and my gun might blow up.
Na kidogo na pita pita kidogo.
Hilo swali sijalisikia hilo.
We gon' be alright, alright, alright.
Nigga, we gon' be all